Karibu Ndiba TV.
Nchi yetu ilikuwa imezidi kwenye madawa ya kulevya. Yaani tukizungumzia madawa ya kulevya, Tanzania ilikuwa kama ndo kituo kikuu cha madawa ya kulevya. Mirungi, cocaine. Leo watuhumiwa wale ambao walikuwa, si mlikuwa mnasema wanakamatwa madagaa. Hivi tangu Magufuli aingie madarakani mmesikia kuna lile sijui mnaita nyangumi la madawa ya kulevya? Yupo. Si wako watu wako huko nje wameshatiwa mbaroni huko. Madawa ya kulevya leo ni historia ya Tanzania. Na hiyo ni miaka 4 tu. Wakina Sikuba mnawasikia tena wakina Shikuba hao na vizazi vyao. Maana nchi yetu ilikuwa inakufa. Mimi moja ya watu ambao waliniumiza sana ni CHIDIBENZ. Mimi nawaambiaga ukweli. Mimi nilikuwa mfuasi wa CHIDIBENZ. Nilikuwa nampenda sana yule bwana. Yaani alikuwa na rap, yani alafu ni mtu mwenye akili sana. Madawa ya kulevya nikakuta siku moja nimepishana naye amebeba kama hii nani ya kompyuta. Yaani huyu jamaa alikuwa na kifua kipana, alikuwa yani Magufuli amewasaidia vijana wa nchi hii. CHIDIBENZ leo ameanza kurap tena. Tena mfikishieni ujumbe. Mimi nafikiri hata akitaka kurekodi nyimbo mimi naweza nikamdhamini. Mfikishieni ujumbe. Kwa sababu ameachana na madawa ya kulevya. Na yeye awe mfano na balozi wa kuhamasisha watu waachane na madawa ya kulevya. Rais Magufuli amedhibiti madawa ya kulevya. Ukusanyaji wa mapato. Magufuli aliingia serikalini akiwa alikuta nchi inapata makusanyo kama bilioni 850. Lakini leo 2015 hadi sasa Rais Magufuli anakusanya karibu trilioni 1.3. Trilioni 1.3. Unataka umuondoe rais wa namna hiyo? Watanzania mtafakari. Mna wajibu wa kutafakari kwamba mlikuwa mnamhitaji rais kama Magufuli na mmempata. Mapato ya ndani ya halmashauri yameongezeka kutoka shilingi bilioni 402.66 2015 mpaka 16 hadi shilingi bilioni 661 mwaka wa fedha 2018 2019. Rais Magufuli amejitahidi kwa kiasi chake kukusanya fedha. Na unajua Watanzania tulikuwa tunaaminisha kwamba sisi ni maskini tu, sisi ni maskini tu. Yaani wewe ukitaka hata kujenga choo cha shimo cha shule ya msingi, tunasubiri msaada kutoka kwa wazungu. Kuchimba tu lile shimo ambalo akina mama akijifungua yale manani yanatupwa mle, unataka msaada kwa wazungu. Hiyo itakuwa ni nchi kweli hiyo? Ukitaka vitanda vya akina mama kujifungulia hapo, unataka kuomba kwa wazungu. Magufuli ameondoa yote hayo. Sasa wakina mama wanajifungua kwa fedha yao ya ndani. Wanatuzalia marais wajao. Yaani Rais Magufuli amejaribu kuifanya nchi ijitegemee na tunaelekea kujitegemea. Rais Magufuli amejenga VETA kutoka 672, vyuo vya VETA 672 mwaka 2015 hadi 712 mwaka 2020. Na VETA ndo tunahitaji. Wenzetu mataifa yaliyoendelea wana invest sana kwenye vyuo hivi vya VETA. Sio nadharia. Mtu anatoka chuo kikuu anawaza kuajiriwa tu, kuajiriwa tu, badala ya kuwaza kwamba afungue TV yake, akitoka kwenye TV online aende kwenye TV kubwa au aanzishe media yake kubwa. Tuwe na notion hiyo ya kwamba tukitoka vyuo vikuu, yani serikali haiwezi kuajiri watu wote. Inaajiri kidogo, then wengine wanaenda kwenye sekta binafsi, wengine wanajiajiri wenyewe. Kwa nini mimi nasisitiza hivi? Serikali inatakiwa iwezeshe tu hawa vijana wetu wanatoka vyuo vikuu, na nafikiri Rais Magufuli anafanya na ndio ajenda yake kubwa, urasimu wa kuanzisha kampuni na kufungua makampuni wanaotoka vyuo vikuu. Hivi kwa mfano mimi nina kampuni hapa. Natolea mfano wakati nazungumza. Nina kampuni nahitaji mtu wa finance. Maana pengine mimi hapa sina wataalamu wa finance. Wewe umetoka chuo kikuu umesomea finance. Hivi mimi nikitafuta mtu akuja kunifanyia hapa mahesabu ya mwaka, ukija kwangu hapa nikakupa hiyo tenda ukafanya kwa milioni moja moja kila mwaka katika miaka mitatu, una milioni 3. Si ndio ajira zenyewe hizo? Nahitaji financial statement. Mimi sina wataalamu. Mimi sijasomea hiyo.
Wewe unakuja kwangu hapa nakupa kazi. Unapata hiyo hela, ndio maana ya kujiajiri yani. Wabongo anasema nikitoka kule niajiriwe CRDB na NMB awe na gari kubwa. Ndio Tundu Lissu anahamasisha hivyo kwamba lazima uajiriwe na serikali. Hivi Tundu Lissu leo akiwa rais atawaajiri karibu watu milioni 1 wote wanaotoka huko. Kwa mfano, natolea mfano. Serikali inaajiri kidogo na Rais Magufuli ameshaajiri wengi tu. Then sekta binafsi nayo inaajiri, lakini wengine nao wanajiajiri wenyewe kama nyinyi hapa tunavyofanya. Watu wana TV zao za online, wanapata mishahara kutoka YouTube. Jambo ambalo watu wanatakiwa wafanye sasa ni kuishauri serikali ipunguze kodi kwenye hizi YouTube za online, kwa sababu soko tunakokwenda huko mbele TV kubwa zitakufa tu kifo cha mende. Sasa watu watakuwa kwenye simu. Sasa vijana wengi wawe na media nyingi hizi, kwa sababu ndio zinafikisha ujumbe kwa haraka. Nazungumzia kwenye ajira. Lakini huyu mgombea Mbelgiji anasema tu mimi nitawaajiri tu. Utaajiri vipi? Watu kwa milioni 60 utaajiri wote milioni 60? Rais Magufuli amejitahidi kufanya mambo kwa uwezo wake. Idadi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha nne imeongezeka kutoka 1,648,359 mwaka 2015 na sasa wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha nne ni 2,185,037 kutoka milioni 1 wanafunzi wa kidato wanaojiunga kidato cha kwanza kwenda cha nne huko. Magufuli amefanya, amejitahidi kwa kiasi chake. Wanafunzi wa VETA imeongezeka kutoka 117,067 mwaka 2015 mpaka 226,767 2020. Tunazungumzia VETA.
Ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Ndiba TV, usisahau kusubscribe, like, comment and share. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa mpya. Ndiba TV,